You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord.
Somo tumika naye, tumika naye, kama unaweza kusema tumika na Yesu, unatumika na Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaangalia hilo somo ambalo nimelipa kichwa cha maneno hayo, unapaswa ujiulize swali, je, we u mtumishi wake kweli? Yaani wewe ni mtumishi wa Yesu kweli? Wewe ni mtumishi wake kweli? Unajua kusema mtumishi maana yake unafanya ya kwake, unafanya yale ambayo yeye anataka, unafanya kwa niaba yake. Na unapokuwa unafanya kwa niaba yake, kimsingi ni kama unafanya naye, kwa sababu yeye anakuwa mahali anafanya mambo mengine ambayo wewe huwezi kuyafanya, na hayo ambayo anakutuma wewe uyafanye anaweza kuyafanya, lakini kwa sababu ameshakuwezesha kuyafanya, kwa hiyo anakupa wewe uyafanye. Kwa hiyo unaitwa mtumishi wake, lakini kimsingi unafanya naye. Amen. Unasema tumika naye, utumike naye. Alafu unajiuliza, je, mimi ni mtumishi wa Mungu kweli? Mimi ni mtumishi wake kweli? Fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, First Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 22, na tutakwenda Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya pili. Tutachukua neno la Mungu pale la kutuongoza katika discussion yetu. Na discuss na wewe, na discuss na akili yako, kwa sababu nitakuwa nikizungumza unajihoji, alafu unapata majibu ndani ya ufahamu wako. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 22:15 mpaka 16. So tumefika hapo. Una uhakika? Twende pamoja, 1 2 3, twende. Use mic, pastor. Tena kwako kuna mafundi wengi wenye kuchonga na miti na kila aliye mstadi kwa kazi yoyote. Endelea.
Ya dhahabu, ya fedha na ya shaba na ya chuma,
hapana hesabu. Basi inuka ushike kazi, naye Bwana
na awe pamoja nawe.
Na tena kwako kuna mafundi wengi wenye kuchonga, kuna watu wa kuchonga na wakufanyiza kazi za mawe na za miti. Ina maana kuna specialization, sio? Hao wanafanya kazi hizi, hao wanafanya kazi hizi, si ndio? Wote wamepewa kazi tofauti tofauti, kazi tofauti tofauti. Nasema na kila aliye mstadi kwa kazi yoyote, kazi yoyote. Kwa kama katika nyumba ya Mungu, kwenye nyumba ya Mungu watu tuna vipawa tofauti, sio? Na tuna uwezo tofauti, tunatofautiana. Huyu anaweza kufanya hili, yeye anaweza kufanya hili, sio? Okay, Mambo ya Nyakati wa Pili 2:7, Mambo ya Nyakati wa Pili 2:7. Kwa hiyo kila mmoja mstadi kwa kazi yoyote ya dhahabu, kazi ya fedha, na ya shaba, na ya chuma, hapana hesabu, wako wengi tu. Basi anasema inuka ushike kazi, naye Bwana na awe pamoja nawe. Inuka ushike kazi, naye Bwana awe pamoja nawe. Anasema tumika naye, tumika naye. Kwa Mambo ya Nyakati wa Pili 2:7, tuko pale? Mambo ya Nyakati 2:7. 1 2 3, twende pamoja.
Unipelekee basi mtu mstadi wa kazi ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya uarjuani na nyekundu na samawi, mwenye kujua kuchora machoro, pamoja na wastadi walioko Yuda na Yerusalemu, pamoja nami aliowaweka baba yangu Daudi.
Hapa anazungumza kitu kinachofanana na kile kile, sio watu ambao ni wastadi wa kazi mbalimbali. Kuna wale wa dhahabu, afu kuna wale wa fedha, kuna wa shaba, kuna wa chuma, tofauti tofauti tofauti. Sasa iko namna hii, kila kazi ina mtu mstadi kwa kazi hiyo. Kila kazi ina mtu mstadi kwa kazi hiyo. Kwa mfano Hatuwezi wote kutumika kama mimi hapa nilipo, si ndio? Si kila mtu hapa anaweza akaja hapa akahubiri kama mimi, eh? Lakini tunaweza tukashirikiana kuhubiri wote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi wote kutumika kama mimi, yani kusimama hapa. Mfano, yupo ambaye amesafisha hapa, sio? Yupo aliyepamba hapa, sio? Yupo ambaye umekuta viti vimewekwa hapa vizuri, eh? Kuna watu wamekuja jana hapa wakafanya mazoezi ya praise and worship, sio? Wanakaa pale. Mwingine umekuja tu umekaa tu, wanaimba, wewe wanakuongoza tu, unaelewa? Kwa kila kazi ina mtu, ina mtu. Kwa hiyo mimi kusimama hapa kuweza kuhudumu ni mchango wa kazi za watu tofauti tofauti ili ibada iweze kufanikiwa. Amen. Sio swala la mtu mmoja. Ili ibada iweze kufanikiwa ni kazi, mjumuisho wa kazi za watu wengi ambao tunatudumu kwa pamoja kwa jinsi ya namna tofauti tofauti. Ndio mambo yanakwenda. Ama kuna mtu kahakikisha anavaa vizuri, sio? Kuna ana mchango naye. Kuna mtu kahakikisha ninakula vizuri, ili nitakapokuja hapa tumbo lisiwe linaunguruma. Unasikia hapa nazungumza hapo na sauti nyingine, si ndio? Kwa hiyo ni mchango wa watu tofauti tofauti kufanya kazi fulani iweze kufanyika. Huo ndio ukweli. Kama hutaki potezea, lakini huo ndio ukweli. Tuko pamoja? Twende Wafalme wa Pili sura ya 3. Wafalme wa Pili sura ya 3 na mstari wa 15. Wafalme wa Pili sura ya 3 sema tumika naye, utumike naye. Tumika na Yesu Kristo. Kila mmoja ana namna yake. Ana namna yake. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 15 tumefika. Second Kings 3:15. Are we there? Una uhakika? 1 2 3 twende pamoja. Mletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukashuka juu. Of course ilikuwa juu ya Elisha. Kwa Elisha akasema, ah Bwana, ili nitiririke vizuri, nileteni bana mtu apige kinanda pale. Kwa alipopiga kinanda, muziki ukaenda vizuri namna hii, mkono wa Bwana ukashuka juu ya Elisha. Naye Elisha akaweza kufanya nini? Kuhudumu sasa. Umeona, hawezi kuhudumu peke yake, anahitaji mwingine afanye. Yeye akuweza kufanya kile, kile kikafanywa na mwingine, mkono wa Bwana ukashuka juu yake yeye, yeye akaweza kuhudumu. Kwa kuhudumu kwake ni mchango, si wa peke yake, kuna mtu mwingine kaweka pale. Muulize jirani yako, wewe umeshiriki kwenye nini ili ibada hii iweze kuwa nzuri? Muulize jirani yako, muulize umeshiriki kwenye nini? Mwambie asante kwa kushiriki kuja. Maana kazi uliyoifanya wewe ni kuja. Mwingine kazi aliyoifanya ni kuja. Amefanya kazi ya kuja ili kiti kiwe na mtu basi. Hajafanya kingine. That's what the person has done. Hicho ndicho alichokifanya. Amen. Umefanya nini? Umeshirikije? Huoni aibu kama hujashiriki? Okay, twende kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 31. Tutasoma mistari mingi kidogo kabla sijaanza kuzungumza kwa kina. Kutoka, the book of Exodus 31 verse number 1 all the way to 11. Exodus chapter 31, Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 31. Weka macho pale, nitasoma kwa sababu mistari mingi. I want us to go a little bit fast, fast. Umefika? Bwana akanena na Musa na kumwambia. Mstari wa pili, angalia nimemuita kwa jina lake Bezaleli. Sasa nimemuita kwa jina lake, mtu anaitwa nani? Bezaleli. Tena aishia hapo, huenda Bezaleli wako wengi. Anasema mwana wa Uri. Kwa very specific, nimemuita mtu fulani kwa jina lake. Akuishia Uri tu, anasema mwana wa Uri. Akuishia hapo tu, wa kabila ya Yuda. Kwa hiyo anaenda na ubini, anaweka na ukoo wenu, anataja ili ujijue ni wewe specifically. Amen. Bwana anasema nimemuita, akisema Your name is Joel or is Erasto? Jina la pastor hapa ni Erasto. Kwa hiyo huenda hapa kuna Erasto mwingine. Kwa anasema nimemuita mchungaji. Akisema mchungaji maana kama kuna Erasto mwingine hapa ambaye sio mchungaji anajitoa. Sawa? Mchungaji Erasto. Labda kuna wachungaji Erasto wawili. Anasema Joel, baada ya kihundi hundi. Umeelewa ni? Anaendelea kutaja wa kabila gani? Ngo barabara chuma na gari chuma. Maana kwa hiyo anaendelea kutaja mpaka muelewe ni nani anamzungumzia. Ile maana pastor hujui ngo chuma na barabara chuma na gari chuma. Pastor hajui hiyo kabila yani. Haleluya. Hiyo ni kabila ya mwisho wa reli. Mwisho wa wapi? Wa reli. Basi mwanzo wa reli unafika mwisho ndio unaikuta hiyo.
Karibu na mbinguni.
Karibu na mbinguni. Amen. Wanaishi karibu na mbinguni. Kwa ukitaka inabidi uwakaribie. Haleluya. Kwa hiyo hapa ana specify kabisa, nimemuita mtu fulani, anamtaja. Mstari wa 3, angalia mstari wa 3. Anasema nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Anaonyesha namna gani ambavyo kamjaza maarifa. Amempa skill, amempa knowledge, understanding, kampa ustadi. Kuna kitu ambacho anacho, amemtaja kwa jina very specific. Na kuishia hapo, mstari wa 4 anasema ili afanye nini kwa kupewa hayo? Kuna kazi maalum ambayo Mungu anataka huyu mtu aifanye, ndio maana akatangulia kumpa alichompa. Na wanasema utumike naye, kwa sababu alichokupa amekupa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hajakupa ili wewe vitu fulani viliyembwata, sijavitaja. Amekupa kwa ajili ya utukufu wake. Hapa mstari wa 4 anasema ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Mstari wa 5, na kukata vito kwa kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwa yoyote. Yaani alivyopewa vile ni kwa ajili ya kazi maalum, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mstari wa 6, tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu. Yaani akumwacha awe peke yake. Mungu amemchagua mtu mwingine awe pamoja na huyu Bezaleli. Yule Bezaleli Mungu hakumfanya awe peke yake. Hapa Mungu amemchagua mtu mwingine awe pamoja naye. Huyu anaitwa nani? Oholiabu. Anasema Oholiabu mwana wa nani? Wa Ahisamaki. Wa Ahisamaki. Wa kabila la Dani, kabila lingine, sio lile la Yuda. Nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima. Kwa sababu unapoona watu wana moyo wa hekima, Mungu atia nini? Hekima. Mungu ndo katia hekima ndani yao. Kwa nini? Ili kuna kusudi, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. There is a purpose. Lipo kusudi la hivyo vitu ambavyo nimevitia ndani ya wanangu, ili wafanye vile ambavyo nimekuagiza wewe. Hapa anakuwa Musa, ambavyo wewe Musa nimekuagiza wewe hivyo uvifanye. Kwa hiyo nimekwenda nikatia hiki ndani ya mchungaji Erasto, nikatia hiki ndani ya Pastor Vivian, nikatia hiki ndani ya Devita, nikatia hiki ndani ya Albert, hiki ndani ya Pastor Joseph. Nimetia. Ni mimi Mungu ndo nimeweka ili hawa watu wafanye yale yote niliyokuagiza wewe, Justus Christus. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unaelewa? Tunatiririka pamoja. Mwambie jirani yako, tumika naye. Mstari wa 7, Yaani hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda na kiti cha rehema kilicho juu yake na vyombo vyote vya hema na meza na vyombo vyake na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vyote na madhabahu ya kufukuzia uvumba na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na vyombo vyake vyote na birika na tako lake na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri na mavazi matakatifu ya Haruni kuhani na mavazi ya wanawe ili kutumika katika kazi ya ukuhani, na mafuta ya kutiwa na uvumba wa manukato mazuri kwa ajili ya mahali patakatifu, sawasawa na yote niliyokuagiza, ndivyo watakavyofanya wao. Ndivyo watakavyofanya wao. Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu. Naamini sisi sote hapa ni wajenzi katika nyumba ya Mungu. Kama unaamini kwamba wewe ni mjenzi kwa nyumba ya Mungu, nyosha mkono. Unaamini kabisa, unaamini hilo? Amen. Shusha mkono wako. Ninaamini sisi wote ni wajenzi katika nyumba ya Mungu, na kila mmoja wetu kapewa kipawa fulani ili kitumike kwenye ujenzi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Kila mtu kapewa kipawa fulani, kila mtu tumepewa vipawa tofauti tofauti, vipawa tofauti tofauti, ili hivi vipawa vyote sisi wote, kila mmoja akitumie cha kwake kwa ajili ya utukufu wa Mungu duniani, ili tuweze kuujenga ufalme wa Mungu duniani. Si ndivyo wana wa Mungu? Kwa mfano tunakumbuka maandiko yanasema kitabu cha Kutoka kwa habari ya Musa na Haruni. Nani alimuita Musa? Ni Mungu mwenyewe. Nani alimuita Haruni? Ni Mungu mwenyewe. Lakini kazi walikwenda kufanya ni ile ile moja. Wanakuwa ni Mungu ambaye wewe kunijua mimi sikukujua, unaona? Lakini hii kazi ilianza, angalia wewe upo. Alafu wote tunafanya. Mimi ni Musa, wewe ni Haruni. Unaona? Mimi ni Musa, wewe ni Haruni, tunafanya kazi moja. Nani kaniita mimi ni Mungu? Nani kakuita wewe ni Mungu? Tukajikuta tuko pamoja. Na kila mmoja ana karama zake, kila mmoja ana vipawa vyake, kila mmoja ana kitu fulani kapewa na Mungu, na anapaswa hicho kitu akitumie, atumike na Mungu. Kwa sababu Mungu hakuacha Musa na Haruni, alikuwa pamoja nao. Haruni alikuwa anaweza kuongea vizuri, Musa alikuwa hawezi kuongea. Haruni alikuwa anaguguma, alikuwa ni stammerer, alikuwa na kigugumizi. Kwa hakuweza kuwa good orator, alikuwa hawezi kuongea vizuri. Kwa alikuwa anaweza kuongea vizuri nani? Ni Haruni. Na kuna mahali ilikuwa inafikia, yani Haruni ndiye anashika fimbo anatupa chini. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu kuna kitu unakamata kimoja kimoja. Kwa wewe hapa CFC, wewe kama mwana wa Mungu unayajua haya? Unalijua hili kwamba wewe uko hapa kama Haruni na unapaswa kushiriki kwenye jukumu la mbingu. Unafahamu hilo? Unalifahamu hilo? Unafahamu uko hapa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu? Unalifahamu hilo? Umesema mwenyewe. Na je, unatambua kitu ulichonacho, kipawa ulichonacho wewe? Unatambua Mungu kaweka nini ndani yako ili kwa hicho ambacho Mungu kaweka ndani yako uweze kumtumikia? Unatambua hicho? Kwa mfano Devita, simama Devita. Devita huyu hapa binti yangu, yani yeye hamna mtu anamlipa hata shilingi. Huyu anapamba. Huyu anapamba. Anapamba kweli yani. Huwa anaitwa kwenye sherehe mbalimbali anapamba. Lakini hapa huwaga anapamba bure. Hii yote ka design yeye. Yeye ndo ka design. Na kila Jumamosi ama Ijumaa yuko hapa anafanya mwenyewe. Kwa sababu anajua ni jukumu lake. Anajituma mwenyewe, ni jukumu la kwake. Anafanya, wala halalamiki, wala nini, anafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu ili ufalme wa Mungu ujengwe duniani. Ni nini ambacho umepewa? Mungu amekukirimia kipawa gani? Tumika pamoja naye. Mwambie jirani yako acha malingo. Mwambie acha malingo. Mwambie huyo anayekuangalia acha malingo. Mwambie. Mwambie, tell her. Mwambie acha malingo. Tumika naye. Kwa mfano, si watu wote hapa ambao watakuwa na uwezo sawa. Ni hapa sasa, hapa ni patamu. Hapa ni patamu.
Hapa ninapoenda nipata. Si watu wote hapa watakuwa na uwezo sawa wa kutengeneza hela kwa ajili ya huduma. Mtu akakubali aseme amen. Sema amen kama unakubaliana na mimi. Si watu wote hapa watakuwa na uwezo sawa wa kutengeneza pesa kwa ajili ya nini? Ya huduma. Kuna watu ambao unajua, kuna mtu ambaye nakueleza mimi nishawaona. Kuna mtu ambaye akikamata kitu chochote kinaenda. Kuna mtu yani wewe unaweza kuwa unauza vitumbua vinunuliwe. Yeye mpe hivyo vitumbua vyako hivyo hivyo. Akivishika vitumbua vinanunuliwa. Unaweza kuwa unatengeneza vitumbua vizuri kabisa. Unatembeza mwenyewe vinunuliwe. Peleka Salmakoni. Watakuja pale watavinunua vitaisha. Hello. Kuna mtu ana karama hiyo. Ana karama hiyo. Kwa kuna mtu ana karama ya kutengeneza hela kuliko mwingine. Kuna mtu ana karama ya kupiga keyboard, wewe hujui. Unaweza ukaenda pale ukajifunza miaka miwili usijue, kwa sababu hujapewa hiyo karama. Unaweza kufikiri kuimba hapa na kuongoza praise and worship ni kazi rahisi. Unaweza ukaingia kujifunza mwaka mzima hujui bado. Wakati mwingine ukimpa mic tu hapa hapa anaimba.
We love you. We love you, Lord.